You understand?
TFF.
You understand?
Na yule mtu alipigwa pale uwanjani, alipigwa na nani?
Umeona bana?
Na hao viongozi.
Alipigwa na watu wa TFF, haiwezi kuwa kweli.
Unaona maswali ambayo lazima hujiulize.
Alipigwa na viongozi wa timu yake, haiwezi kuwa
Inakuwa
Pia baadhi ya
kweli, kwa sababu hizo ndo pande tatu zilizokuwepo na kulikuwa na Young Africa.
ngumu ya
Kwa hiyo hakuna hizi issue za COVID, kwani Afrika nzima kuna issue zinatokea za COVID.
Yeah.
Mambo ya protocol za COVID zimesumbua Afrika nzima, kila mmoja. Wengine wanasema tunahujumiwa, hata sio Tanzania peke yake, hata Nigeria nadhani Young Africans pia walikataa. Kuna baadhi ya vitu yalijitokeza, na ukiangalia pia na wao yawezekana kabisa pia walikuwa na haki.
Kuna mambo yalijitokeza kule yalikuwa hayako sawa.
Maulizi ulikuwepo nadhani, inawezekana nao walikuwa na haki Young Africans kukataa kwa sababu 1 2 3 4
Ni kweli, ni kweli.
Na mfano ni upi?
5.
Young Africa wakiwa kule walikataa wachezaji wao walipoambiwa kwa maneno kwamba
Walikuwa
Umeona eh?
kuna
wanataka
Umeona?
wachezaji walikuwa wanataka documents, sawa, na wala klabu ile kule wala sio inayohusika kutoa,
document.
Kutoa
kupima watu wala kutoa hizo documents. Kwa mfano kwenye mechi ya Brazil na Argentina, sawa, ili walazimu maafisa wa afya wa
Lakini walitaka ya ni kweli.
wa afya
Brazil kuingia kiwanjani tena wakiwa na document kuwatoa baadhi ya wachezaji.
kuwatoa baadhi ya wachezaji.
Nakumbuka hiyo, nakumbuka hiyo. Kumbe ilileta maneno sana
Unaikumbuka ile kitu?
Mechi
Ilileta maneno na
sana.
ilichelewa sana ile.
wakaulizwa kwamba jamani, siku kwa juzi jana msije tangu juzi mnakuja mpaka siku ya mechi.
Nakuja siku ya mechi.
Ilikuwa haiwahusishi Brazil national team, wao hawahusiki, lakini wale ni watu wa afya ndio walikuja na zile documents kutaka kuwatoa watu.
Inakuwaje?
Na hata kule sidhani kama Riverside walihusika, isipokuwa waliohusika ni watu wa afya.
Wa afya wa kule Nigeria.
Hata hapa Dar es Salaam the same ways ndio zimetumika.
Mimi kama hapa walihusika Young Africans wanakwambia kama walihusika ni watu wa afya. Means na Nigeria walihusika ni watu kama hapa walihusika Young Africans means na kule walihusika wa Rivers United.
Wa afya pia. Kule basi Rivers ya United ya.
Usimeelewa vizuri, ndio football ya Afrika jinsi ilivyo, lakini hata Young Africans sikuona kama wamepeleka malalamiko, sijui kama wamepeleka malalamiko kuhusiana na kilichotokea wapi Nigeria, kwa sababu ilikuwa soft,
Nakuelewa vizuri. Yes, ile ilikuwa soft. Uzuri wake waliruhusiwa, ile ilikuwa soft. Yaani waliruhusiwa wale wachezaji wapeleke.
Lakini
lakini pia harassment ilikuwa ni kubwa pia
Yeah, ni kweli.
maestro, mimi nichangia vitu viwili tu kwenye hilo hilo.
kwa upande wa Young Africans.
Kwanza, kitu cha kwanza tu, unajua watu tunapocheza na hivi vilabu vya kutoka kwenye baadhi ya nchi za Afrika ambazo zinaaminika ni nchi kubwa, kubwa kutokana na nguvu ya kiuchumi, imepelekea pia kubwa kwa maana ya kwamba ni nchi ambazo kisoka ni kubwa. CAF wanaziangalia sana hizo nchi, wanaziangalia sana. One of the countries in Nigeria. Hakuna urahisi utakuja timu ya Nigeria hapa ukaionea onea au ukaisukasuka ikawa mambo yaende tu kirahisi. Kwa sababu kwanza rais wao,
Alafu ukaangaliwa.
Ndio yale nilikuwa nasema kuhusu ile Ida.
rais wa NFA, sawa, ni mtu ambaye ni makamu wa rais wa CAF.
Umeona shughuli?
Sio? Kwa kitu chochote kitakachotokea wakiwa nyumbani watapeleka tu. Kwa mfano sisi hapa tukicheza CECAFA, rais wa federation yetu ndio rais wa CECAFA. Hivi unafikiri tukienda hapo kwenye mashindano ya CECAFA Kenya au sijui Rwanda, tuka vilabu vyetu vikafanyiwa longolongo? Yaani sisi tuna mazungumzo moja kwa moja na rais wa CECAFA na anatuhusu sisi.
Yeah.
Ndio.
Sio? Haiwezekani, yani katika hali ya kawaida tu. Yaani atabaki upande wetu tu kibinadamu kwamba angalieni bwana hao wanangu juu.
Umeona bana?
Ndio hivyo. Kwa hiyo watu lazima wajifundishe hivi vitu.
Na pale na ile interview pia ya Super Sports. Ida Peterside ni Nigeria. Na ndio alikuwa mtu wa kwanza alipekua pekua, alikuwa anaivutia kwake kwa pekua pekua kweli kweli.
Na ndio maana akaivutia kwake.
Na maestro, kitu kingine nitaka kusahau jamani.
Unaelewa?
Unajua hili nasema kwa experience. Sababu mimi nimewahi kufanya kazi TFF na hizi vitu navijua. Vikija vitu kuvipeleka kwenye vilabu, vilabu ni vigumu kurespond.
Kwa nini?
Sijui watu wanafikiria nini. Kwa mfano kama jambo kama hili, kama Wambura anavyosema kwamba tuliwapelekea wao hawakujibu. Utakuja kujibu wakati hukumu imetoka, kwa sababu CAF hawatoi hukumu. Hawajakupa muda wa kukusikiliza.
Kusikiliza.
Hawajakuletea kama kukupa nafasi ya wewe kukata rufaa, kujitetea.
Kujitetea.
That's the time wewe unaruhusiwa kujitetea, kupeleka utetezi wako. Sio? Lakini usipofanya hivyo, maana yake CAF watarule by one side. Kile walichokisikia, walichokiona, ushahidi waliokuwa nao.
Watarudi hicho hicho.
Wakirule hivyo, maana yake wewe unapotea. Si ndio? Sasa wewe utakuja baadaye, sisi tulionewa. Tulitoa.
Lakini
Mapema kabisa.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kurespond.
umemsikia nani?
Kwa mfano kitu kama hichi, na watu ni nani?
Yeah.
Ni specific. Jambo kama hili wanaolijibu ni secretariat, ndio kazi yao.
Ndio kazi yao.
Inaanza kwa katibu mkuu mpaka mtu wa chini, mfagizi, si nani aliyoko kwenye ofisi ya klabu husika. Si katibu mkuu, si afisa mtendaji mkuu, ndio majukumu yake ya moja kwa moja, kwa sababu hata ikitoka CAF ikija TFF kwa katibu mkuu, yeye anaipeleka kwa mfano jambo la kisheria kwa mkurugenzi wa sheria. Mkurugenzi wa sheria anaipeleka kwa klabu. Klabu anampelekea nani? Katibu mkuu au mtendaji mkuu wa klabu.
Katibu mkuu.
Ikija kwako by email mezani kwako, if you don't react, you don't respond, Ni wewe ndo mzembe. Kwa hiyo ili kuna mtu amezembea kwenye klabu husika.
Hivi siku hizi kuna wale matarishi.
Wako wale wanatumwa, alafu anaenda anasainisha kwa nani?
Tarishi wale watu
Kwa dispatch.
Kwa dispatch.
They are there.
Na kuna watu wanaopokea pia pale.
Yuko ndugu yangu pale Justin Leverian pale TFF. Anapewa mzigo na bana upelekea Young Africa. Tena Yanga kweli kweli huyo.
Umeona?
Anaenda bana aondoki mpaka umsainie.
Kama pale kama Msimbazi wakati ule kwetu kulikuwa tunamkuta mzee Matari. Mzee Matari.
Msimbazi kwenu?
Kwetu.
Bana, mambo mazuri bana hapa.
Iko nyumbani. Kumbe tuko na watu wawili wote kwa Msimbazi. Watu wazito hawa.
Bana kafurahi Kitenge.
Umeona bana?
Msimbazi?
Kwetu.
Kwetu na wewe Msimbazi.
Yaani ndio.
Mimi nakaa mtaa Msimbazi.
Umesahau bwana.
Okay. Kwa hiyo kwa Kitenge, kwa kulimaliza hili tumesikia mambo mengi
Kwetu bwana.
Ndio.
ambayo yamejitokeza, lakini inawezekana kwa asilimia kubwa haya yote ambayo amesemwa na msemaji akawa madogo madogo, inawezekana iliyosababisha tatizo kubwa ni kile kipigo cha yule mwanahabari kutoka katika ile klabu.
Ndio.
Yaani mambo ya kujifunza pia, maana yake mambo ya soka haya.
Ndio.
Shirikisho ndio wanachama wa CAF na ndio mwakilishi wa mwenye shindano pale mpira unapochezwa kwenye nchi husika.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna taratibu, kuna kanuni, kuna kitu, kuna madeni, kuna adhabu, kuna kila kitu. Chaneli ya kupitishia ni CAF wanapitisha kwa shirikisho la mpira la nchi husika.
Kwa sababu ndio wanachama wao.
Alafu wao wanaliwasilisha kwa club. Na club wakati wa kujibu wanatumia channel hiyo hiyo kurudisha CAF.
Kurudi kule, yeah.
Lakini hii haiondoi kwamba mchezo unakuwa baina ya vilabu viwili na mwenyeji mwenye mchezo ni kile klabu cha nyumbani ndio mwenye mchezo husika. Ndio maana taratibu zote zinazohusiana na mchezo husika zinafanywa na club. Kwa taratibu ziko nyingi. Referees kuna wakati wanatakiwa kulipwa posho zao zinalipwa na vilabu, lakini kwa usimamizi wa TFF. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Maandalizi kwa maana ya protocols za game. Ingawa TFF wanamtoa, I mean CAF wanamtoa mtu anaitwa no, match coordinator siku hizi.
Liaison officer. No, coordinator.
Anaitwa match coordinator, si ndio?
Coordinator.
Yule anakuwa ni mtu wa CAF, inaweza akatokea ndani, anaweza akatokea nje ya nchi. Akitokea ndani wakina Kizuguto anafanya those jobs siku hizi. Anakuwa yeye ndo amechaguliwa kwa hiyo kusimamia hiyo mechi. Anatoka TFF lakini anafanya kazi za CAF na mwenye timu, mwenye mechi bado anakuwa Young Africa, sio? Kwa hao ndio wenye mechi.
Ndio.
Ndio maana protocol zingine, kwa mfano sukari za kuingilia, sijui ticketing wakati ule, kila kitu kinasimamiwa na wao. Na wao ndio wenye mechi yao husika. Ukiitoa kwamba sisi sio wenye mechi, wenye mechi ni TFF. TFF wanakuwa wenye mechi timu za taifa zinapocheza.
Sawa, Jemedari, umeongea vya kutosha, lakini pia bado kuna vitu tunavihitaji kutoka kwako. Kiongo Mkongo yuko hapa pia naye anayo ya kuchangia kuhusiana na hili Kitenge.
Tutawasikia hapa, tutawasikia, lakini kwa wakati huu endelea kucheza mshindo milionea.
Tutawasikia wakizungumza vizuri. Milionea.
Ndio, ingia katika simu yako, chagua nambari 4, lipa bili, weka namba ya kampuni 321111, namba ya kumbukumbu 937.
7.
Alafu unaweka buku tu, pengine hata hiyo dola 5,000 utalipwa.
TikTok. Capital E.
Tatizo la macho kwa baadhi yetu huwa halianzi ghafla tu, bali kuna vyanzo vingi ambavyo hupelekea mtu kuwa na tatizo kubwa la macho.